Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa simulizi ya mganga aliniambia nitapata utajiri lakini nitaishi miaka 7 halafu nitakufa. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya pili. Tena nakumbuka Dina akasema yeye pia alitaka kushauri hivyo tangu wiki moja nyuma, lakini moyo wake ulikuwa unasita kutamka. Basi tulianza kuuza vitenge kwa utaratibu huo mpya. Ikawa mteja akitaka kitenge anaongea na Dina, lakini kwenye malipo anamwelekeza kuja kwangu au kwa dada yake kwa ajili ya malipo. Nasi tunaandika katika daftari. Nakumbuka siku hiyo tulipata sana wateja. Na mimi nikasema ukweli wote utajulikana siku hiyo wakati wa kupiga mahesabu jioni. Ingawa moyoni mwangu niliona hatari kwamba endapo hesabu itakapokaa vizuri jioni wakati wa kufunga, itakuwa dhahiri kwamba Dina ndiye alikuwa mkwapuaji. Je, dada yake atakubali kumwacha aendelee kuishi na sisi hali ya kuwa ni mwezi? Nilimuonea huruma sana. Hata hivyo, ilipofika jioni hali ilikuwa vile vile. Bado kukawa na upotevu wa pesa tena mkubwa zaidi. Kila tulipopiga hesabu kwa fedha zilizokuwepo kwenye draw na zile zilizoandikwa kwenye daftari la mauzo ilikuwa ni vitu viwili tofauti. Hata mzigo wa vitenge kwenye mashelfu ulionekana kupungua kuliko pesa taslim zilizokuwepo. Hali hiyo ilimlazimu mke wangu kubeba daftari na pesa tulizouza siku hiyo na kwenda kuanza upya hesabu nyumbani. Lakini bado ilionyesha kuna shoti kubwa tu. Kwa upande wangu sikuwa na sababu yoyote kumdhania Dina kwa sababu sikumwona hata akiwa amesimama futi moja kutoka kwenye draw la pesa. Kwa hiyo nilimfuta moyoni kwamba alihusika. Nilimwambia mke wangu lazima kuna kitu. Yeye akasema anafikiria kuwa huenda wakati tunapoandika pesa kwenye daftari huwa tunajisahau. Tunaandika mara mbili, ndiyo maana tunaona pesa ni nyingi lakini hazipo. Nikamuuliza kama ni hivyo, kwa nini hakuna siku hata moja tuliyosahau kabisa kuandika pesa alafu kwenye draw ikaonekana zimezidi? Yaani inakuwa ni kupungua tu, alikosa jibu. Hali hiyo kusema kweli ilizidi kutuvuruga sana kama familia. Niliona magonjwa yasiyo ya kuambukiza yakininyemelea kwa sababu ya mawazo ya kila wakati. Basi baada ya siku tatu mbele, mke wangu alitoa wazo lingine. Kama ilivyokuwa kwenye wazo la kwanza na hili pia. Ilikuwa wakati tupo kitandani kila mmoja akitafuta usingizi kwa namna yake. Alisema wazo lake lingine ni kwamba kwenye kupokea pesa niwe napokea mimi peke yangu. Mke wangu aliongeza kusema kuwa anatoa wazo hilo katika njia ya kuendelea kuhangaika kupata chanzo cha kuvuja kwa pesa zetu za mauzo. Wazo hilo nalo nililiunga mkono, kwa sababu hata mimi nilihisi huenda yeye ndiye amekuwa akichepusha pesa na kisha kwenda kufanyia mambo yake pembeni bila kujali kufilisika kwetu. Tulianza zoezi hilo. Mimi nikawa napokea tu pesa na kuandika kwenye daftari. Kwa hiyo sikuwa naongea lolote na wateja. Hilo likawa jukumu la mke wangu na mdogo wake. Tena nilihakikisha stoki jirani na draw. Kwani hata kula nilikuwa naagiza chakula pale pale nilipokuwa nakaa karibu na draw langu. Ilipotokea nataka kwenda msalani, nilifunga draw kwa funguo na kuondoka nayo. Lakini bado pesa zilizidi kupotea na duka kuendelea kupukutika siku hadi siku mpaka inasikitisha. Ilifika mahali sehemu ambazo zilikuwa zimejaa vitenge, mashelfu yalibaki wazi. Hata baadhi ya wateja walianza kutuuliza kulikoni, au tunataka kubadilisha matumizi. Yaani walidhani kuwa tunataka kuuza bidhaa nyingine tukikosa majibu kwao.
Baadhi ya wafanyabiashara wenzetu pia walipokuja kuomba chenji na kukuta hali hiyo walishangaa. Wengine walituuliza, wengine walibaki nayo mioyoni mwao, wengine walitucheka. Wengine walidai mimi namalizia pesa kwenye pombe na wanawake. Madai ambayo hayakuwa na ukweli wowote, na hata mke wangu ambaye ndiye alikuwa akiambiwa alikataa, kwa sababu muda wote nilikuwa na yeye. Basi siku hiyo tuliporudi nyumbani, nilimwambia mke wangu na mimi nina wazo. Akasema nimshirikishe katika hilo wazo langu. Nilimwambia kutokana na hali ya biashara ilivyo tukupe pesa ili tuinue mtaji upya. Tutumie dhamana ya nyumba yetu, tutakuwa tukirejesha kila mwezi. Mke wangu alikubaliana na wazo langu, lakini akasema wasiwasi wake upo katika mzunguko wa pesa. Wazo ni zuri sana, lakini nachelea kwamba hadi sasa hatujajua sababu ya kuwepo kwa upotevu wa pesa. Je, tukichukua huo mkopo halafu pesa ikawa kama ilivyo, tutarejesha na nini? Si nyumba yetu itauzwa? Alihoji mke wangu. Nilimwambia tusiwe waoga kwenye hilo kwa sababu Mungu yupo na ni mwema kwa wanadamu. Tutakapoona shoti zinaendelea lazima tutapata ufumbuzi wake. Akasema sawa. Basi tulianza kuandaa vielelezo vya vigezo vya kupata mkopo kuanzia barua za serikali ya mtaa hadi benki kwenyewe. Hatua ya mwisho, afisa wa benki anaitwa Johnson alikuja kututembelea ili kuikagua nyumba na mazingira yake, ili ajue kama tulistahili kulipwa milioni 25 tulizotaka au apunguze. Nakumbuka yule afisa hakupunguza hata senti 5 kutoka kwenye kiasi cha mkopo tulichoomba. Alishughulikia na baada ya siku kadhaa pesa ziliingia kwenye akaunti yangu ya benki. Hatukutaka kusubiri, tulizitoa pesa hizo na kisha kuziingiza kwenye biashara, kwa sababu tarehe hiyo hiyo tuliowekewa pesa ndio hiyo hiyo, lakini kwa mwezi ujao tulitakiwa kuanza kulipa marejesho. Karibia pesa yote bila kusaza tuliitia kwenye biashara. Ghafla duka likapendeza kama awali. Wale wale waliotucheka walipanua vinywa. Walioshangaa waliziba midomo. Walioziba midomo walitoa sauti. Basi biashara iliendelea. Wateja walianza kurejea kwa sababu bidhaa zilikuwepo. Lakini ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Shoti ziliendelea kama vile zilikwenda likizo mara moja. Hofu, wasiwasi vilitupata. Mke wangu akanisuta kwamba si aliniambia. Tena akasema usiku wa kupokea mkopo aliota ndoto kwamba pesa za mkopo zinatoa machozi ya damu. Nilimwambia aache uoga, tutapambana. Nakumbuka rejesho la kwanza tulifanikiwa kulipa. Kazi ikawa rejesho la pili. Kwa jinsi shoti ilivyokuwa ikinawiri, hali ilionyesha wazi kuwa kuna kazi kubwa kwenye rejesho la pili. Siku moja ya Jumapili tulikwenda kanisani wote. Baada ya ibada kwisha, mimi na mke wangu tulimfuata mchungaji ofisini kwake, nikamsimulia kuhusu majanga yetu yote mpaka mkopo wa benki. Mchungaji akasema, mlifanya makosa kufungua biashara kubwa kama hiyo halafu Kariakoo bila kumshirikisha Mungu ailinde. Lakini pia mlitakiwa muwe mnatoa fungu la 10 kwenye mapato yenu ya kila mwezi. Basi tulikubaliana naye, tukaomba mwongozo, akasema tuombe. Tuliomba kiasi cha kama robo saa nzima. Kisha akatuwekea na mikono kichwani, akasema nitafute siku nikamchukue ili afike dukani kufanya maombi ya kuvunja roho ya chuma ulete. Nikamwambia sawa. Naweza kusema wazo la kumchukua mchungaji kumpeleka dukani lilimezwa kiajabu. Hakuna aliyekumbuka kati yetu. Hata shemeji Dina ambaye tulimsimulia kilichotokea ofisini kwa mchungaji pia hakukumbuka zoezi hilo. Basi kama kawaida, siku ya marejesho ilifika, tukakausha. Kesho yake zikaanza kuingia simu za Johnson Aliulizia kuhusu pesa za marejesho. Tulimpiga chenga za hapa na pale. Mwishowe alitufuata dukani, hakutukuta zaidi ya shemeji Dina, akatufuata nyumbani. Kwa sababu shemeji Dina alishatupigia simu kutujulisha tulijificha chumbani na kuambia watoto mtu akija kutuulizia waseme tumekwenda msibani kuaga mwili, ili maneno yetu yafanane na aliyosema Dina kule dukani. Basi tuliishi kwa kujificha-ficha kama digidigi. Sasa shemeji Dina ndiyo ikawa kama duka lake. Kufungua yeye, kuuza yeye, kupiga mahesabu yeye. Na alipoleta hesabu jioni alisema habari ya shoti kwamba ni kama kawaida. Ndipo siku moja mfanyabiashara mwenzetu mmoja ambaye tulipakana ukuta, baada ya duka letu lilifuata la kwake, alinipigia simu na kuniambia hali ninayokutana nayo kwenye biashara yangu anayejua vizuri sana. Alisema inatokana na mchezo unaoitwa chuma ulete, ambapo kuna roho inachukua pesa dukani kwetu na kumpelekea mwenye chuma ulete. Ikabidi sasa nimsimulie yale mauzauza yote. Akasema Tawire, hapo ndipo penye tatizo. Akamtaja Mama Ali kwamba ndiye yule msichana niliyekuwa napishana naye na pia ndiye alikuwa akizifuata pesa dukani kila siku na kukutana na shoti. Akasema kama nipo tayari yeye atanisaidia kunielekeza kwenda mahali ambapo nitatengenezwa na wataalamu wanaosambaza utajiri duniani na pesa zitakuwa zipotei tena na zitapatikana zaidi ya wakati huo. Ni wapi huko? Nilimuuliza. Lakini akasema kufika huko mahali inataka ujasiri wa kiume, na wengi wanakwenda kila siku itwayo leo, kikubwa ni ujasiri tu. Nikiangalia biashara yake niliona ni kweli. Alikuwa ana magari, majumba na biashara nyingine nyingi. Yaani kifupi alikuwa milionea, halafu kijana tofauti na mimi. Nilimuuliza tena ni wapi? Akasema hapa hapa duniani, ila unaingia ndani ya dunia. Nikamuuliza na kwendaje? Akasema unapanda basi stendi kuu ya mkoa. Kiukweli nilishangaa kusikia taarifa hiyo. Sijawahi kusikia pale stendi ya mkoa kuna mabasi yanayokwenda chini ya ardhi. Lakini akasema ndiyo ukweli ulivyo, hata kama siamini au nitaamini. Akasema nikiwa tayari nimwambie anipe maelekezo ya kufika huko chini ya dunia. La, siko tayari, basi niendelee kuteseka na hali yangu. Nakumbuka sikuwa tayari kuteseka. Kwa hiyo nilimshirikisha mke wangu kuhusu wazo hilo la mfanyabiashara mwenzetu. Naye alikubali kwa furaha kwa sababu hali ilikuwa tete kibiashara mpaka aibu. Zipo nyakati mke wangu alikuwa Kigoma kwenda dukani akidai anauza maframe tu. Tukawa tunakwenda wawili, mimi na mdogo wake. Ilifika hatua mauzo kwa siku moja ilikuwa shilingi 10,000 tu. Bado kulikuwa kuna kula na usafiri. Hakuna kilichokuwa kinawekwa kama akiba au kipato. Siku hiyo nilimfuata yule mfanyabiashara mwenzangu anaitwa Muhina, nikamwambia nimekubali kwenda huko ndani ya dunia. Akaniambia atanipeleka hadi stendi ya mabasi ya mkoa, kipindi hicho ilikuwa Ubungo, ili nipande basi la kwenda huko mahali. Hilo basi litakuwa na abiria wengine wanaokwenda huko huko. Nilimwambia sawa. Na kweli siku hiyo ilikuwa alfajiri, nilitoka na Muhina hadi stendi ya Ubungo. Tulikuta basi lenye nafasi ya kutosha. Lilikuwa na nafasi za kumwaga kabisa. Nilikata tiketi siti namba 21 dirishani. Halafu Muhina akaniaga na kurudi, nikamwambia tuombeane heri. Nikiwa nimekaa kwenye siti basi alijaondoka. Nilianza kujiuliza maswali kadhaa. Swali la kwanza, kwa nini basi liliitwa Red Blood? Maana red kwa Kiswahili ni nyekundu, blood kwa Kiswahili ni damu, damu kiasili ni nyekundu. Lakini pia nilijiuliza ni kwa nini basi lenyewe ni jeusi lote.
Hata hivyo, niliachana na mawazo hayo na kumwomba Mungu aisimamie safari yangu. Basi saa 12 juu ya alama asubuhi, basi lilianza safari ikiwa na abiria kwenye siti zote. Yaani hakuna siti ambayo ilikuwa haina mtu. Kwenye siti yangu mimi nilikaa na jirani yangu, mtu mzima kidogo, mweusi kiasi na mwembamba. Nilijiuliza ina maana abiria wote tulikuwa tunakwenda kutafuta utajiri sehemu moja. Nikakumbuka maneno ya mfanyabiashara mwenzangu Muhina aliyoniambia. Kule chini ya dunia ndiko ambako baadhi ya matajiri wa dunia wanakwenda kuchukua utajiri. Ukitaka utajiri wa maisha upo. Utajiri wa miaka 10 pia upo. Kikubwa ni ujasiri wako tu. Baada ya kukumbuka hivyo, nilichobaini kwa haraka, abiria hawakuwa na maongezi wao kwa wao kama kwenye mabasi mengine. Kwani hata mimi na abiria jirani yangu hatukuwa na mazungumzo yoyote. Saa 9 mchana, basi lilifika pale njia panda ya Himo. Lilisimama kando ya barabara. Ni mita chache tu kufika njia panda yenyewe kabisa, kiasi kwamba hata magari yaliyotoka Moshi kwenda Himo au kutoka Himo kwenda Moshi tuliyaona yakipita kwa mbele yetu. Mpaka hapo hakuna mahali ambako tulisimama kula chakula wala kuchimba dawa tangu tunatoka Dar es Salaam. Pale hapakuwa na chakula wala maji. Lakini basi lilisimama tu na wala hakukuwa na tangazo lolote kwamba ni kuchimba dawa au kula. Nilitaka nisimame nitoke, lakini kwa kuwa hakuna abiria yoyote aliyefanya hivyo, nilibatilisha mawazo yangu. Nikaendelea kukaa kama abiria wenzangu. Niliwasiliana na mke wangu kumjulisha nilikofika, lakini sikumpata hewani. Jambo ambalo lilinishangaza sana, haikuwa kawaida yake. Sasa ilipita kama saa moja, basi lilikuwa limesimama pale pale. Tena basi lilizimwa. Nilikasirika sana, nikamuuliza jirani yangu, hili basi lina matatizo gani? Mbona tupo hapa karibia saa 1 sasa? Yule jirani hakunijibu. Aliniangalia tu. Hakuwa amekasirika wala kutabasamu. Niliwaangalia abiria wengine kwenye safu niliyokaa mimi, wao walikuwa wamelala. Nikainuka kidogo na kuwatupia macho abiria wengine, wote walikuwa wamelala. Niliguna kwanza. Moyoni nilisema haiwezi kuwa kweli. Abiria wote walale saa 10 jioni. Sio kweli hata kidogo, na hatujala popote. Basi nilimuomba jirani yangu anipe nafasi nipite niende mbele nikaongee na dereva na kondakta wake. Lakini sikumkuta dereva wala kondakta. Nilijikuta nikisema, he, ni nini hii? Abiria wenzangu wote walikuwa bado wamelala. Nikasema nirudi nimwambie yule jirani yangu, lakini naye nilimkuta amelala. Nilipata wazo la kushuka chini ili kuona kama nitamkuta muhusika wa basi. Hata hivyo, nje ya basi hakukuwa na mtu yeyote. Akili ilianza kufunguka kuwa huenda niko ndani ya mauzauza tena kama ya kule Kibamba. Au pengine ndivyo safari ya kwenda chini ya dunia ilivyo. Basi pembeni ya barabara palikuwa na mgahawa. Niliingia ili nile. Sikuwa na hofu ya kuachwa, kwani basi nilikuwa naliangalia kwa mbele yangu tu. Ndani ya mgahawa huo nilikuta wateja wengine mbalimbali wakipata chakula. Mmoja wa wateja hao alikuwa akisimulia jambo. Mimi mwaka jana hapa hapa liliposimama hili lori la taka paliwaka moto bila kujulikana ulikotokea. Sasa alipokuwa akisema liliposimama hili lori la taka, kidole kilielekea kwenye basi ambalo mimi nilikuwepo. Nilishtuka kidogo. Nikajiuliza, ina maana basi nililolipanda mimi ni lori la taka? Haiwezekani. Moyoni nilikataa katakata kwamba sio kweli. Niliamua kuuliza kwa sauti wateja waliokuwa wakila. Jamani, kwani lile basi nililoshuka mimi ni lori la taka kama mnavyosema? Wote waliniangalia kwa kunishangaa. Mmoja kaniuliza, Ina maana wewe hulioni? Hili ni basi, nimetoka nalo Dar es Salaam mimi na kwenda mahali. Hapa tumesimama kitambo na sijui wahusika wamekwenda wapi. Hakuna dereva wala kondakta, nilisema kwa kujiamini. Kabla sijajibiwa lolote, basi lilipiga honi mfululizo. Nilitoka mbio kwenye ule mgahawa kuelekea ndani ya basi. Nilikuta linaunguruma kwamba liliwashwa, nikapanda. Dereva akaliondoa basi kwa mwendo wa kasi huku macho yake yakiwa kwangu kwa sababu katika basi zima ni mimi pekee niliyeshuka. Aliniangalia kwa macho ya kunionya, lakini sikumtilia maanani. Niliamini hata honi alipiga ili kuniita mimi ili tuondoke. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716.